Ongea.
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 Bana, mambo vipi kijana mwenzangu, uko poa? Basi karibu kusikiliza kipindi chetu cha redio cha Ongea sehemu ya kwanza. Hiki ni kipindi kipya kabisa.
Hiki ni kipindi kipya kabisa ambacho kimesheheni mambo lukuki yanayowahusu vijana na hasa wa kike. Je, nikuulize swali?
Uliza.
Je, unajua kilichomo ndani ya mchezo huu wa redio wa Ongea?
Najua Ongea inaeleza maisha ya vijana juu ya mafanikio na changamoto zao na jinsi ya kuzitatua.
Na vile vile tuongee na wazazi wetu kuhusu changamoto tunazokutana nazo katika maisha ya kila siku, mishemishe zile za shule, kitaa na nyumbani, na hata namna tunavyopaswa kuishi na kuwashirikisha wazazi au walezi wetu mambo yetu.
Kweli kabisa. Unajua nini? Katika mchezo huu wa Ongea utakutana na Tunu, Lea, Kipepeo, Kiduku, Jojo, Bahati pamoja na Mama Tunu.
Na vile vile utakutana na mtu mzima Amani, kubwa la bodaboda Ndonga, na mzee wa vibinti vidogo vidogo Bingo. Basi haya, twende tukasikilize Ongea sehemu ya kwanza.
Jamani, huyu kaka anaendesha kwa fujo huyu. Mimi simpendi kama nini?
Yaani
Sasa ndo nini hivi?
umemwona eh? Halafu hata angalii sehemu ya kukimbiza pikipiki yake. Hili ni eneo la shule na huu ni muda wa kutoka.
Yeye anajua hilo basi. Kwanza natafuta sifa tu kwa watu muone. Tunu, wewe mbona upo kimya? Au unaona ukaka amefanya sawa?
Nina mambo yangu tu hapa nawaza.
Makubwa. Sie tupo hapa, kumbe mwenzetu upo mtaa wa 7.
Ah, sasa Kipe usitake kukuza mambo hapa. Ehe, Lea.
Be.
Kwa nini hujaja shule?
Jamani, nilikuwa kwenye siku zangu mwenzenu.
Ah, pole.
Pole.
Asanteni.
Ndio maana ukuja shule siku tatu.
Yaani, we acha tu. Huwa napata maumivu makali sana ya tumbo na wakati mwingine pia huwa napata kichefuchefu.
Alafu kweli.
Ehe.
Sasa mimi mwenzenu kwa upande wangu, kichwa kinaniuma na mgongo.
Mm. Mm.
Lakini sasa bora mie nina binamu yangu huyu.
Eh. Eh.
Ehe.
Yeye akiwa kwenye siku zake
Eh.
Eh.
hupata maumivu mpaka kupoteza fahamu.
Yaani.
Du.
Ah, pole yake sana. Yaani mimi mwenzenu kwa kweli nashukuru.
Mm.
Nikiwa katika siku zangu, yaani sijisikii chochote, nafanya shughuli zangu kama kawaida.
Mm. Ah, una bahati wewe.
Wewe, mwenzetu na bahati.
Asanteni.
Ila jamani, kusema ukweli, ili swala ni kikwazo kwetu.
Eh.
Kwa maana wakati mwingine unashindwa kusoma vizuri na hata kufanya vyema kwenye mitihani.
Hilo nalo kweli.
Yaani.
Sisi wasichana tuna changamoto kwa kweli.
Yani.
Yaani muda mwingine natamani hii hali ingekuwepo mara moja tu kwa mwaka au isingekuwepo kabisa.
Mm. Wewe. Tunu. Huo ndo usichana wenyewe. Unajisifuje kuwa ni mwanamke bila kupata siku zako?
Ni mateso jelea.
Mm.
Lakini ni kweli. Sasa niwaambie kitu mwenzenu.
Eh.
Mhm.
Siku hiyo mbona ningeumbuka?
Mhm.
Mm,
Ikaanza ghafla shuleni.
Eh.
We.
Wewe.
Na sipati picha siku hiyo.
Tarehe ilikuwa haijafika.
Eh.
Nikawaza mwenzenu kwamba nikakosa raha, nikasema nafanyaje hapa?
Mm, mm.
Lakini nikasema ngoja kwanza.
Mm.
Nikaenda kumwona mwalimu wa ushauri, alinisaidia na
Eh.
Ah, bora.
kunipatia pedi.
Hilo ni jambo jema kweli. Na tushukuru kwa hilo.
Bora.
Kuwepo kwa walimu wa ushauri na pedi mashuleni.
Yaani sana.
Yaani inatusaidia tena hususan wakati wa dharura.
Sana.
Yaani inatusaidia sana.
Sana.
Mm.
Yaani acha.
Oya, madenti mambo vipi?
Poa Jay.
Poa.
Poa.
Kipe, twenzetu nkusogeze.
Jay wewe nenda tu bwana, mimi nipo na madenti wenzangu hapa mdogo mdogo.
Mm.
Ah, basi poa, tutapitia kijiweni tuyajenge kidogo.
Poa poa.
Mm.
Kaka mstaarabu.
Hana lolote huyo. Hapo ameshamtamani mmoja kati yetu.
Umeona eh?
Kipe shogangu, hata usiende. Huyo hana chochote. Kwanza hata shule hapendi.
Hapa toja nishauri shoga yangu. Mimi ninachoangalia hapa mshiko mama, kama anasalio aka na kwenda zangu mimi.
Mm. Mm.
Mm.
Yaani wewe kweli hujipendi.
Aka niacheni mimi.
Mm.
Kumbuka kitu. Ngoja
Mhm.
Eh, sema shogangu.
niwaulize.
Mhm.
Ehe.
Nataka niwaulize kitu.
Uliza.
Tuulize, tuulize. Ila sasa huku tunatembea. Manake umeshaanza hivyo mambo yako. Utaekaeka vitu hapa mpaka basi.
Lea na wewe unawahi nini wakati mamako yupo kazini kwake? Kama una mtoto. Bwana tusimameni niwaulize.
Wewe. Mm-mm.
Wiki naye.
Mwenzio, yani hapa mwenzio nikirudi nyumbani vyombo vyote vya jana usiku vinanisubiria mimi nivioshe. Ndio nianze tena kuandaa chakula cha usiku. Na bado hapo sijafanya umwekea mwalimu.
Kweli Kipe, ongea huko tunatembea. Mimi mwenyewe nina shughuli zangu.
Haya, maana mimi mwenzangu hata siwezi kukaa na kitu.
Mhm. Wewe niuliza, be.
Welea.
Wewe tena?
Sijawahi kukuona na mwanaume yeyote. Ina maana una Mchuchu.
Makuu. Kwa hiyo kutustaka kutusimamisha kote kwa ajili ya kitu hicho.
Hicho hicho tu.
Lakini unajua kipepeo sio lazima. Kweli nakwambia, yani sio lazima. Na isitoshe mie sitaki kabisa mpaka nimalize shule. Ndio.
Haya mwenzetu najifanya malaika. Mie kusema ukweli mwenzenu, siwezi kusubiri kitu nisichokijua.
Eh. Mm.
Aku, bora yangu mie na shoga yangu Tunu. Uongo Tunu?
Mm. Mhm.
Shoga yangu, mi sio kama wewe.
Kwani wewe umpendi Amani?
Nampenda sana Amani.
Sasa
Kwanza mzuri,
Eh.
ananijali,
Ehe.
Wacha we.
anajua kucheza mpira sana, ana heshima, ana akili darasani, na isitoshe anapendwa na kila mtu.
Eh. Mhm.
Sio wewe shoga yangu, kuta na madereva bodaboda.
Mm. Kweli kabisa.
Haya.
Tena mwenzenu huwa roho inaniuma sana anavyoongea na wasichana. Yaani na anavyojua kumshobokea basi. Yaani shule hii natamani hata yaani acha.
Chezea Amani wewe. Kaongea hapa kipepeo. Unaongea sana silele. Ila nimesikia ubuyu.
Ehe.
Ubuyu gani tena shoga yangu?
Nimesikia na kidem form 2.
Unasemaje?
Ongea.
Nani kachukua soksi zangu hapa jamani?
Ulimkabidhi nani bwana wewe? Si useme tu kama una soksi.
Ah, hizo kashfa sasa. Nikose soksi nitavaaje viatu? Si nitachubuka.
Tutajuaje bwana?
Ndongo ambao unashangaa badala ya kuvaa. Leo ufanye mazoezi nini?
Nafanya.
Sasa mbona uvai? Au ndio ushaanza kujiona superstar?
Ah.
Mpaka umuone kocha ndio uvae. Mazoezi ya kujituma mwenyewe ni muhimu sana. Si unasikia kila siku jinsi Cristiano Ronaldo anavyosifiwa kwamba anajituma kwenye mazoezi binafsi na ya timu.
Ah.
Mwambie wewe.
Oya, sasa yote yanatoka wapi hayo? Basi poa, navaa mheshimiwa.
Mnajua kwamba wiki ijayo tuna mechi ya wapinzani wetu wa jadi, timu ya mtaa Bondeni. Iwe isiwe, lazima tuwafunge. Lazima tubebe mbuzi.
Yaani hiyo lazima, yaani safari hii, yaani lazima iwe isiwe, mbuzi lazima tumbebe Kiduku. Du, we Kiduku wewe. Hizo soksi au boksi?
Ushaanza hivyo.
Soksi imekauka ukiisimamisha inasimama yenyewe.
Yaani ukivunja mshikaji wangu inavunjika. Ila kiukweli sifa ya mchezaji ni pamoja na usafi ujue. Ufue soksi za mshikaji.
Du.
Ah, matani mengine bwana, unaweza kumpiga mtu.
Utani kweli, fua soksi.
Amani, sikiliza. Unajua kwamba wewe tegemeo letu la mbele kufunga magoli.
Kweli eh.
Lazima uwe na pumzi ya kuwakimbiza mabeki wao.
Yaani hilo nimekuelewa.
Yaani hilo la maana sana kwako Amani. La msingi sana.
Sawa sawa.
Ujue ndo Samatta wetu.
Ni kweli?
Sasa kule mbele wewe na kina Kiduku si na wafuadi wengine wale mkizubaa tu ujue tumeumia.
Kweli, sawa sawa.
Ushaona eh?
Ndio.
Alafu make sikuelewelewe ujue wewe.
Hiyo isiwape shida sana yani.
Kaza.
Yaani ndio maana nafanya sana mazoezi sasa hivi. Yaani lazima mguu ufunge goli mbili au zaidi. Yaani lazima kuwafunga hawa.
Utaweza lakini au unaongea tu. Maana maneno sio vitendo.
We Ndonga wewe, achana na mimi wewe. Huu mguu mwingine baba, yaani kama wajibu.
Sasa tatizo lenu sasa hivi mkishapata sifa kidogo tu mnaanza kulewa, mnajichanganya, mara mapombe, mara mademu, mara hivi. Wakati vitu hivyo na soka viendani kabisa yani.
Nani sasa ana demu?
Wewe hapo.
Mimi.
Ndio wewe. Wewe Amani vipi bwana? Wewe na maana tu nusu demu wako. Yaani wazungu wenyewe mnaita girlfriend.
Wewe alokuambia Tunu demu wangu mimi ni nani?
Kiduku unamsikia huyo?
Namsikia.
Sawa, kusoma sisi hatujui.
Hii?
Lakini hata picha hatuwezi kuitazama na kujua nini kinaendelea kidogo.
Wewe unaiona picha gani labda?
Mara nyingi mimi nakuona mnatoka naye, sijui mkitoka shule nini, mara mmefuatana wenyewe, mnafundishana sijui. Alafu mko wawili tu mara mnaongea hili mara vile.
Acha hizo Ndonga, Ndonga acha hizo.
Kila siku hao.
Kwani mtu kushirikiana na msichana lazima awe demu wako?
Amani, uko sahihi kabisa. Kushirikiana na msichana si lazima awe demu wako.
Ndio.
Tuwe makini jamani. Tuongee lakini tuangalie kocha asije akafika, si tunapiga domo. Si mnajua akipiga filimbi mjaingia kwenye pichi anakupa adhabu.
Kweli lakini. Oh.
Achana na kocha bwana. Amani naona umefurahi mwenyewe umepata mtetezi, utetezi wa bwana Kiduku.
We Ndonga vipi wewe? Mi Tunu kama rafiki yangu. Yaani namuheshimu na yeye ananiheshimu. Na tena isitoshe nafurahia sana urafiki wangu huu mimi na Tunu.
Ah wewe kawadanganya wengine sio mimi.
Asa hutaki kuamini au?
Ah wapi?
Mimi naona muda wetu wa kuwa na mademu bado. Sasa hivi akili yetu iwe kwenye masomo tu.
Kwa hiyo Amani unataka kutuambia nini sasa?
Yaani unamaanisha nini labda?
Unajua unanishangaza sana.
Wanasema Tunu rafiki yako wa kawaida tu. Inafaa na inapendeza ukigonga wewe.
Kugonga?
Ndio.
Yaani wewe hicho ndio umeona kitu cha muhimu sana mwenyewe.
Ndio anachofikiria wewe.
Yaani kweli umepitwa na wakati. Hivi hivi mimi kwangu tulivyo. Sawa tu. Yaani mimi naona poa.
Ah, wapi?
Uko sahihi Amani. Mademu wapo tu na kila siku anazaliwa.
Kweli.
Amani, mimi na wasiwasi na wewe. Wewe uko sawa.
Siko sawa. Unamaanisha nini labda?
Wewe uko kamili wewe. Na nina mashaka kwamba wewe hujawahi kujipima na kuona kama uko sawa. Wewe unakaje na demu sio unasema tu rafiki yako wa kawaida? Kwani dada yako yule?
Wewe ndonga wewe, mi mwanaume kamili gado, yani mwanaume ile kamili mwenye kuhimili miemko yake.
Sikiliza bwana, mwanamume wa kweli awi kama wewe. Huo uzuzu wa Amani. Ujue mademu wa siku hizi ukiwachekea chekea hivi wanakudharau afu wanakuja kutangaza vibaya shauri yako.
Da.
Gonga wewe.
Ah wewe. Mimi sijali watu wanasema nini. Najitambua na pia najiheshimu. Nina malengo yangu kwa sasa.
Ah.
Kipaumbele ni masomo yangu na shughuli zangu za maendeleo. Wewe Ndongo ndo unachemsha wewe.
Nini?
Hata mademu wenyewe unawapata vicheche.
Ah, wapi?
Tena wasiwasi na wewe Ndongo unaendaga peko. Haya mademu akipata ujauzito utaweza kuwatunza?
Hi.
Ajali kazini.
Kuna magonjwa wewe.
Du, e bwana nye. Kocha amefika.
Baba, mama, mlezi nawe, ongea na mwanao.
Nani? Tunu?
Ndiyo mama, ni mimi.
Ah, kila siku nakwambia ukitaka kuingia ndani piga hodi.
Mama jamani, hapa si kwetu.
Hata kama inabidi ujifunze kuanzia nyumbani, vinginevyo wewe utaenda huko kwenye nyumba za watu utaingia bila kupiga hodi. Na kuna siku hapa wataingia wezi hapa, mimi nitakaa kimya kwa sababu nitajua ni wewe. Haya, niambie leo uliendaje shule?
Mbona unauliza mama?
Kwani mtu akiuliza anataka nini jamani?
Jibu.
Haya, mimi nataka kujua uliendaje shule?
Mama, naomba nipumzike. Nimechoka sana leo. Nimetembea kwa miguu mpaka shuleni na nimerudi hivyo hivyo kwa miguu.
Tunu, hivi una uhakika na unachokisema?
Ndiyo mama, kwani vipi?
Hivi kwa nini wewe huwezi kujibu swali?
Ndiyo mama.
Ndio nini sasa?
Ndiyo nimetembea.
Hebu njoo hapa karibu yangu. Sikiliza Tunu, wewe ni mwanangu wa kike. Yatupasa kuwa marafiki, niwe msiri wako.
Sawa.
Na tukiwa marafiki huwezi kunificha kitu chochote. Sasa unasema umetembea kwenda na kurudi, wakati mimi nimekuona kwa macho yangu pale dirishani ukishuka kwenye daladala, au sio wewe? Haya, na pesa ile ya nauli ya kulipa nauli uliitoa wapi? Wakati hela niliyokupa asubuhi wewe uliacha mezani. Tunu, Tunu, angalia.
Mama. Mama, kusema ukweli mi nimepanda daladala, ndio nimeenda kwa daladala, nimerudi kwa daladala. Na hela nilotumia ilibaki jana kwenye hela nauli ulionipa.
Nalijua hilo na ndio maana nikakuuliza. Wakati mwingine huna hata sababu ya kuwa unadanganya. Ukweli unamweka mtu huru Tunu, sawa?
Ndiyo mama.
Mimi nakufahamu wewe, uongo wala sio tabia yako. Na ninajua kuwa wala wewe ukuwa na nia mbaya, lakini mtu mwingine hawezi kukuchukulia hivyo. Atakuchukulia moja kwa moja kwa wewe ni msichana muongo, na hiyo ni sifa mbaya sana kwa vijana.
Sawa mama.
Ah, mmeshindaje hapa jamani?
Hatujambo.
Shikamoo baba.
Marahaba. Habari za shule?
Nzuri baba.
Ah, Mama Tunu. Mimi najipumzisha ndani kidogo.
Haya haya. Unaona babako pale alitukatisha. Mimi sipendi uwe muongo, napenda uwe mkweli, sawa?
Sawa mama. Halafu mama,
Niambie mwanangu.
naomba hela nikanunue pedi.
Tunu na wewe. Mimi hapa leo sina hata pesa. Hebu ngoja nikamwambie baba yako kwanza huko ndani.
Mama. Mpaka baba ajue kama mimi nipo kwenye siku zangu. Sasa unacheka nini?
Tunu na wewe, mbona hilo ni jambo la kawaida tu. Sasa unaogopa nini?
Jambo la kawaida.
Ah.
Kwa hiyo ni sawa mimi kuomba baba pesa ya pedi?
Ndio. Hata kama mimi sipo unaweza kumwomba baba yako pesa ya pedi. Huyo ni baba yako Tunu, inakupaswa hata uzungumze naye mambo mbalimbali yanayohusu maisha yako kwa ujumla. Nadhani umenielewa mwanangu, eh?
Nimekuelewa sana mama.
Haya. Kabla sijasahau. Hivi huyu Amani kila siku anakusindikiza, begi anakubebea, lakini akikaribia nyumbani tu yeye anarudi.
Ehe.
Haya mwanangu, nataka uniambie mna mahusiano gani?
Usinitolee macho na kuuliza wewe una mahusiano gani na huyo Amani?
Ongea, ongea, kijana ongea, uliza, jadili changamoto zako.
Ongea na baba na mama, ongea na walezi wako.
Baba, mama, mlezi nawe, ongea na wanao.
Aepuke vishawishi, asikate tamaa.
Ongea, ongea, sikilize, ongea, mshauri, ongea, mwelekeze, ongea, ongea.
Haya, naona kijana mwenzangu umeshajionea wewe ni nani kwenye sehemu hii. Sema lakini mama akauliza swali gumu. Hivi wewe huwa unaongea na wazazi wako?
Ndiyo, tena sana tu.
Da, safi sana. Wazazi kama hao ndio wanaotakiwa bila shaka. Wanaongea na watoto wao, wanawapa elimu na mafunzo. Mzazi, mlezi, ni jukumu lako kuongea na mwanao. Tumewasikia Tunu, tumemsikia Lea na Kipepeo nao wakiongea juu ya swala zima la hedhi na maswala mengine ya mahusiano kama akina Kiduku, Amani na Ndonga wanaongelea hayo hayo.
Ndugu yangu, mchezo wa Ongea ndo kwanza unaanza. Natamani mchezo wote ungeisha leo, maana mwanzo tupamenoga kisawasawa.
Vuta subira, tunawashukuru sana Tume ya Ukimwi Tanzania TACAIDS pamoja na UNICEF wakishirikiana na wadau mbalimbali. Hao ndio wanaokuletea elimu na utamu huu wote wa mchezo wa Ongea katika redio yako sehemu hii ya kwanza. Pima VVU, timiza malengo yako.
Tumia kinga.
Asante na tukutane kwenye kipindi kijacho.
Asante na tukutane kwenye kipindi kijacho.
Bye.
Bye.